Nyimbo za msanii Chindo ndo zimenifanya mimi nikawa msanii. Nilikuwa nazigeuza nazifanya remix, napiga kwenye ma graduate na graduate kabisa, yani napiga show kwa kupitia nyimbo za Chindo nazigeuza hadi nikajikuta natunga za kwangu mwenyewe.
Chindo Man Umbwa na pia mmefanana fulani hivi, amekuinspire hadi upande wa mavazi nini mzee?
Ndio hivyo, yani yule mjomba mimi namfuatilia every day every time. Napenda sana mziki wake.
Leo nakutambulishia kichwa kipya kabisa, anajulikana kama Dax Clever, ni msanii mpya kabisa na yuko vizuri, yuko na uwezo wake. Karibu sana leo uweze kumfahamu kwa undani. Watu wengi mmezoea wasanii wa Arusha wanafanya mziki wa rap, lakini huyu ni mkali wa mziki wa kuimba. Hapa tunaongelea sweet reggae, bongo flavor, R&B. Twenzetu tukaishi naye pia tumjue kwa undani. Mambo vipi mzee?
Bana, mambo poa.
Harakati
Harakati iko good kabisa man.
Chuga wanasemaje?
Chuga ndo kama hivyo, pametulia tu, hamna usemi, ni harakati tu.
Leo nipo na Dax Clever, ma freestyle kidogo basi tuamshe popo, si unajua town ya walali babu.
Uhakika. Nikishalewa ninakuwa na midadi, sina pesa eti mimi ni Bakhresa, kwa muziki eti mimi ndo mondi. Yeah, natembea na Zuchu ya mwisho, sometime unamwaga jasho ya mwisho, sometime huwa ni vichosho ya mwisho, sometime ufanyika kesho ya mwisho. Hii ngoma jina ni ya mwisho, nakula shavu na shushia na konyagi, walionifuatilia wameshindwa kunilodi, walionipima imani ndo kabisa wamebugi. Natembea na unload, usinipe soda wewe, embu ache mambo yako, embu shusha mabapa au nikupe manako, yani leo ni kulewa na udem sio wa kwako, eti nisilewe kwani pesa ni za kwako. Yeah.
Hatari sana, mwite Dax Clever. Pia unaweza ukamfollow kwenye social platform zote, lakini pia ana ngoma mpya kabisa iko pale YouTube, unaweza ukaingia pia pale kwa jina la Dax Clever. Kwa nini ukajiita Dax Clever?
Yeah. Mi mwanzo nilikuwa najiita tu Mr. D. Muone majina yangu mimi ni Dickson Alpha mwenye thamani ya X. Kwa hiyo nikafupisha nikajiita Dax. Nikawa najiita Dax Boy. Nilivyotimba studio kutoa tu verse hapo na hapo, siku hiyo studio nakumbuka producer wangu wa kwanza ndo akaniambia kwa sababu ni mjanja, takuwa uitwe Dax Clever sio Dax Boy.
Kuna vipaji vingi sana watu wanaweza wakafanya, mfano kucheza mpira, maigizo, comedy, lakini wewe Dax Clever alichagua mziki. Kwa sababu gani?
Kwa sababu mziki ndio unanifaa. Mimi napenda mziki sana na ipo kwenye damu. Hata swala la kuigiza nipo na naandikaga tu movie kibao zimetulia tu, ila mziki ndio naupenda na ndio maana nafanya mziki.
Ni wasanii gani walikuinspire, tunaweza tukasema walikuinspire, walikushawishi mpaka leo tumepata msanii ambaye anaitwa Dax Clever?
Yeah, wasanii ni wengi sana. Wengi sana, ila mwanzoni sidhani kama kuna mtu alinishawishi. Nilitaka mwenyewe tu, yani nilijikuta tu nimeibukia.
Uligundua ugunduaje kuwa una kipaji cha kuimba? Ilianza tu ukubwani au tangu ukiwa mdogo?
Tangu nikiwa mdogo, kuanzia nikiwa la tano nilikuwa naandika music. Umeona? Nyimbo za msanii Chindo ndo zimenifanya mimi nikawa msanii. Nilikuwa nazigeuza nazifanya remix, napiga kwenye ma graduate na graduate kabisa, yani napiga show kwa kupitia nyimbo za Chindo nazigeuza hadi nikajikuta natunga za kwangu mwenyewe.
Chindo Man Umbwa na pia mmefanana fulani hivi, amekuinspire hadi upande wa mavazi nini mzee?
Ndio hivyo, yani yule mjomba mimi namfuatilia every day every time. Napenda sana mziki wake.
Ngoma gani kutoka kwa Chindo Man aka Umbwa ulikuwa unaisikiliza zaidi?
Zaidi hakuwa na roho ya huruma ile anyokaa. Ukiachana hata na hiyo, mimi ngoma nyingi sana zipo hadi ambazo haziko mtandaoni, mimi ninazo tu za Chindo nyingi sana. Hata ile duka la muhindi ile mimi nazifuatilia sana yani.
Mbali na mziki, kitu gani umejifunza Chindo Man mbali na mziki anakuinspire kwa upande gani mwingine, tukiongelea kwa maisha ya kawaida?
Kwa jinsi tu anavyokaza, yani mimi nimejikuta nimemuelewa yule bro kinyama. Amekaza kweli, hajakata tamaa kuanzia longi. We mwenyewe unaelewa Chindo ameanza mziki longi kipindi hiyo, lakini hakukata tamaa, umeona, amepambana mpaka sasa hivi ametoboa, naona ametoa album, yuko na wasanii wa mambele. Umeshaona. Kwa hiyo na mimi namkubali kwa sababu ni msanii ambaye hajakata tamaa na hana madharau, maana mimi huwa nawatumia wasanii nyimbo zangu wengi sana, lakini yeye ananiambia kama ni kali, anasema brother, hapa umeua, lazima nijibu, lakini hao wengine wana mute.
Nakwambia hapa mdogo wangu umekaza.
Hapa umeua. Serious, hajai nitupa kabisa yule jomba.
Tumezoea wasanii wengi Arusha wanafanya mziki wa kurap. Arusha ni moja ya sehemu ambayo inasifika kuwa na tamaduni za kihip hop. Lakini wewe unaimba, ni kwa nini ukwenda kwenye mziki wa kurap kama wenzako lakini ukachagua upande wa Bongo Flava?
Mwanzo mimi nilikuwa nafanya hip hop. Nilikuwa naimba hip hop, hata Bongo Flava nilikuwa siipendi. Ila kutokana kuna siku nilienda kupiga show Manyara. Nilienda kupiga show Manyara na jamaa anaitwa Sipalelo. Piga show, nilivyoimba hip hop hamna shangwe, lakini nilivyopita Bongo Flava kidogo nilipata shangwe kubwa sana. Kuanzia siku hiyo nikachange, nikasema itabidi nifanye mziki wa biashara. Hivyo maana hip hop kwa kweli kuna sehemu ukiimba unashushwa.
Je, unahisi wasanii wengi wa Arusha kutokuchanganya aina ya mziki tofauti, mfano Bongo Flava, lakini wamejikuta wako zaidi kwenye hip hop? Je, inachangia mziki wa Arusha kutokuvuka?
Haiwezi changia kutokuvuka. Unajua mtu anavyofanya hip hop, wengi wanapenda hip hop kutokana na nini? Wasanii wakubwa hapa Arusha wengi si wanapiga hip hop. Kwa hiyo ina maana ukienda na ngoma yako ya Bongo Flava kupata collab yenyewe ni never. Umeshaelewa eh? Mtu anataka hip hop tu, na ndio maana unakuta kama ni artist ndo anaanza kutoka toka nje pikizi bado. Lazima andike ngoma ya hip hop ili hata akimcheki Fido akiona ni hip hop anakubali collab. Lakini Bongo Flava ni zero.
Tumezoea familia nyingi za Kitanzania, mtu unapoingia kwenye mziki hususan wale wanafamilia wanakuwa wanapingana na vipaji kama hivyo, kuona kama ni swala fulani la kiuni, au mtoto sasa hivi ameanza kujifunza uuni, huenda akawa anavuta bangi na vitu vingine kama hivyo. Vipi kwa upande wa familia yako, haukukutana na vikwazo kama hivyo?
Vikwazo vipo na ni vingi sana. Mwanzo waliniona muuni, walikuwa wananikataza nini, wananiambia shule soma soma. Lakini nakumbuka nilivyotoa ngoma yangu ya kwanza tu inaitwa Nawaza, wote wakaanza kunisapoti, hamna tena alinipinga. Wote walianza kunisapoti, wakaniambia kweli una kipaji.
Okay, muite Dax Clever, niko naye kwenye exclusive ni Kiswahili TV. E bana, mimi naitwa Deco B. Dax Clever, turudi kwenye mziki wako. Mpaka sasa una nyimbo ngapi?
Nadhani nafika 22. Ila kwenye mpya hii albamu yangu mpya, maana nimetoa albamu inaitwa Sayari. Umeona ina nyimbo 12. Na namshukuru Mungu maana kwenye nyimbo 12 nimepata collab kama 4 5 hivyo.
Kolabo zilizofanyika kwenye albamu ya Sayari ni zipi?
Kuna ya mwisho remix nimefanya na Mapanchi BMB. I Love You nimefanya na Mixon kutoka Uganda, na kuna nyimbo inaitwa Nimejipata nimepiga na Deslavi wa Kenya.
Kwa nini albamu tukaita Sayari?
Nimeita Sayari kwa sababu mwanzo ngoma yangu ya kwanza mimi kutungaga ilikuwa inaitwa Sayari, umeona eh? Yaani namuimbia baby kama vile tuko zetu kwenye sayari fulani, tuko tu watu wawili. Hamna tochi, si unaelewa? Hamna tochi kabisa, yani wapambe. Kwa hiyo ina maana hiyo album nikaipa hiyo jina kutokana na ile ngoma sikufanikiwaga kuitoa.
Mpaka sasa umesema una nyimbo kama 22, nataka uniambie nyimbo gani umekuwa unazitazama kuona kuwa pale nilipiga sana, yani kama ni shoot pale nilipiga shoot za kutosha.
You Are Only ndo ya kwanza. You Are Only inafuata My Angel. Kitoka My Angel inaingia Ni Nani. Ni Nani unafuata Jipange. Ukitoka Jipange unafuata Sawa ambayo nimepiga na Noti ya Igo. Kitoka Sawa ndo unaingia ya mwisho. Ya mwisho zote original na remix zote ni kali tu, wewe umesikiliza umeona. Zote ni kali.
Tunaweza tukapata flavor kidogo ya hiyo ngoma unayoikubali zaidi, You Are Only.
You Are Only, yeah. Nakupenda unanipenda ndo maana nafurahi kuniacha my baby, kweli najitoa uhai, vaa shila nivae suti, hakika tutashine shingoni weka ua na mimi nyonge tai tule kande tunywe uji, kwani wanatudai, yani penzi lako tamu mama, yani kama chai. Anakuambia utamu kama nimevuta shisha, ye napendaga baby ukipika michicha, we kwenye penzi mama kweli we ni teacher, ye tutume picha enye makopa kopa, ye. Yeah.
Kwa upande wa Arusha nimekutana na malalamiko mengi sana ya watu kusema machalio wanaokuja bana kwenye mziki hawawaheshimu mabraza. Hili kwa upande wako likoje na pia unaliongeleaje?
Yeah, hiyo sio kwa upande wa watu wote. Kwa maana kama mimi kwa upande wangu kweli malijendari na waheshimu, maana nimewakuta kwenye game. Umeshaelewa, na ndio maana unakuta kabla sijaachia ngoma Lazima nimtumie msanii asikilize hata nishauri, lakini ndo kama wa Arusha anayejibugu tu ni Chindo Man, wengine wote wana mute. Umeshaelewa eh? Kwa hiyo kwa mtu mwingine hawezi muheshimu. Sasa hata kama ni wewe umemtumia mfano jinako ngoma, sio umemuomba hata collab au support, mwambie tu brother, naomba unipe ushauri kabla sijachia ngoma hapo vipi? Lakini ana mute. Hata wewe unaweza usimheshimu, ila kwa upande wangu mimi naona tu ni kawaida. Heshima iko pale pale.
Ni wasanii wapi ambao ulishawahi kuwatumia ngoma mbali na Jinako wakakataa kukushauri wakamute?
Wengi sana. Kwa mfano kwanza Lodize.
Mfano nani?
Lodize nishamtumia ngoma yangu akamute. Amemute kabisa eh. Afadhali hata Fido. Fido bora, Fido hata ana like. Akupi ushauri ila ata like. Yule ana like kweli. Chindo Man ndo anayenipaga tu kwamba ese brother hapa umezingua au hapa umefanya vizuri. Wengine wote kina Dipa Rato wana mute. Wengi sana eh. Wengi
Na Jinako wana mute.
wana mute wengi sana.
Kwani hiyo inachangia machali kuwakata kidogo na kupunguza kasi labda ile ya kufanya mziki, kuvunjika moyo kiasi fulani, au inakuwa haina madhara yoyote?
Kwa upande wangu mimi siwezi vunjika moyo kwa sababu mimi najua brother, mziki nimeanza longi na wasanii wakubwa nimewatafuta tafuta kweli. Yaani napambanaga every day every time kuwatafuta. Naomba tu ushauri. Wengine naomba makolabu, wengine ndio wao wanakubali, lakini ndio hao wachuga ni wengi sana wanakataa. Wanakukatia kabisa. Umeshaelewa eh? Labda msanii kama huyu Sajina huyu, sinampata Sajina. Sajina nilipata bahati ya kufanya naye ngoma ndio hivyo ikaibiwa. Hiyo labda ndio tuseme ilinikatisha tamaa kidogo. Maana tulikuwa kwenye kundi wengine waka give up kabisa, ndio maana nikabakigi mwenyewe.
Kwa sasa ni kitu gani unaona Arusha inabidi mkizingatie sana ili pia ma underground upcoming artist ambao mnajitafuta, mnatafuta upenyo pia wa kupenya ili muweze kutoboa, ni vitu gani unaona inabidi mvizingatie kwako na kwa wasanii wengine kama ushauri ili mtengeneze hoja ya msingi mtoboe?
Tushikane tu yani. Unajua umoja ndio nguvu. Sasa tukitengana hivi tena inakuwa sio. Umeshaelewa. Kwa hiyo wao waliojipata tushikane nao kama wanahitaji Chuga iende mbali, lakini kama wanataka wao ndo waende mbali wasishikane. Umeshaelewa. Kuna mtu anataka yeye ndo aende mbali, sio anapotoka ndo paende mbali hivyo. Ndio maana hata kuna wasanii wengi wanaimba lakini hawajawahi kutaja wanapotokea. Ni never, hawajawahi taja maisha. Kwa upande wa maproducer wa Arusha inabidi wabadilike. Kwa mfano mimi kuna siku nilirekodi ngoma kwa hizi pale hivi, producer alikuwa ni Noti. Sajina alienda akakuta kati ndo ana mix hiyo ngoma, akawa amependa verse niliyopita, akamwambia mpigie huyu jamaa nifanye naye kazi. Noti alivyonipigia akaniambia Sajina amependa ulivyopita, inabidi ufanye naye collab. Nikashuka pale, Sajina akaacha verse hapo, ikawa bado tu sisi hapa hivi kuingiza verse. Nikachukua hiyo verse ya Sajina nikapenda nao maskani ili tukaandike. Lakini baadaye namwambia vipi kuhusu ngoma, ananiambia haelewi, hajui, anasema imefutika, yani simuelewi elewi majibu anayenipa. Ila baada ya siku moja nikasikia kati inatambulishwa kwenye redio moja. Umeona eh? Nikafanya mawasiliano, nikamtafuta huo msanii nikampata. Nikamwambia vipi, mbona hii ngoma ilikuwa ni ya kwangu? Akaniambia ameuziwa na Noti. Kwa hiyo uaminifu na maproducer wa Arusha inakuwa hamna. Kwa hiyo hii tabia inabidi waache, kwa sababu unakuta sasa mtu kama mimi nikitaka kutoa ngoma inabidi niende hadi Dar nikarekodi, kwa sababu naogopa kwamba watanifanyia uhuni. Kwa hiyo wabadilike.
Mashabiki zako bila shaka wameenjoy kusikia maneno mawili matatu kutoka kwa Dax Clever, lakini pia umewapa update ya albamu ambayo iko hewani, lakini pia utawaelekeza jinsi ya kukupata kwenye social platform, lakini pia wakitaka kustream nyimbo zako wanazipata wapi. Nataka tu uniambie pia huu mwaka umeshafika katikati, tunakaribia kumaliza miezi michache mbeleni. Dax Clever kuna mipango gani ameweka kuendeleza mziki wake kwa hii miezi michache iliyobaki kumaliza mwaka 2024?
Mipango ni mingi kaka. Yaani kweli mimi nawaahidi. Ahadi mbili nishatimiza nilizokuwa nimeahidi, na sasa hivi naahidi tena. Na kolabo mbili zinakuja. Hata mwaka utaisha na kolabo mbili na wasanii wakubwa tu, ila mmoja atakuwa ni wa Kenya, mwingine atakuwa ni wa TZ.
Huyo wa TZ atatokea Arusha au ni nje ya Arusha?
Nje ya Arusha.
Tutarajie huenda zikatoka lini sasa?
Kwenye huu mwezi wa 9 mwishoni, mwezi wa 9 mwishoni nafikiri nitakuwa nimeshaachia.
Utaanza na audio au video?
Taanza na audio. Hiyo ya Kenya nitaachia audio kwanza, lakini ya hapa TZ nitaachia paka video.
Kwa watu ambao wamekutazama leo kupitia Kiswahili TV na wangependa pia kwenda kustream nyimbo zako, kusikiliza, kumjua Dax Clever kwa undani zaidi, ningetamani uniambie wanakupataje kwenye social platform, tukianzia YouTube, Facebook, Twitter kule, TikTok, Insta, majina yamekaaje upande huo?
Yaani mimi napatikana kwenye digital platform zote ni Dax Clever tu. Hamna jina lingine, Dax Clever tu. So watembelee page yangu, wasisahau pia kusubscribe, maana bila wao mimi siwezi kuwa Dax Clever. Nita give up, lakini kama watanipa support taendelea kwenda mbele. Bila wao kweli mimi sio chochote.
Okay, Dax Clever, neno la mwisho kabisa, la mwisho kabisa, tunaenda kumaliza. Neno la mwisho kabisa. Vipi wewe ni mdudu?
Mimi sio mdudu aise.
Kwa nini unasema wewe sio mdudu?
Sasa mimi nitakuwaje mdudu na mimi ni binadamu? Siwezi kuwa mdudu, mimi ni binadamu.
Machalia R Chuga mnasema sisi ni wadudu, tunavaa masendeu, maviatu makubwa, madogidogi. Kwa nini wewe leo unawakana machali zako?
Unajua kila mtu yupo kivyake. Kwa hiyo yeye alivyojiita mdudu ana maana yake, lakini mimi siwezi kujiita mdudu wakati mimi ni binadamu. Ni never. Mimi ni Dax Clever, sio mdudu.
Unahisi inaweza ikashusha brandi yako?
Yeah, tashusha brand yangu. Sasa mimi mtu kama Dax Clever kabisa na heshima zangu kabisa, isije niitwe tena mdudu. Unajua sometime kama huko mtaani napotokea kwanza wadudu ni wale watu wanaokata bako. Umeshaona eh? Ndio watu tunawaita wadudu kule mtaa. Ndio hivyo.
Mimi nimemaliza na Dax Clever, hii ni Kiswahili TV. Dax Clever, tuache na maflavor kidogo basi. Wage mashabiki hapa.
Sometime uzuri wako mama unafanya nipate wasiwasi. Na kuwa na hofu sana nikiona paparazzi wanakugasi. Mamie, mamie, si unajua jinsi gani nakupenda. Niambie, niambie unachotaka niambie nitakupa. Kwa uzuri wako nime fall in love. Nakupenda nime fall in love. My baby nime fall in love. Nime fall in love. Sifa zako baby nazi flow, uzuri wako umenifanya baby ni blow. Nakupenda baby yani zaidi ya do, wakisema tuachane tuwajibu no. Mistari mitamu kama simu ya Vivo, H baba ni mkali kuliko Baba Levo. Si size yao navochana yani mi mkali wao. Baba nikisanga navopita yani mi nimejipanga. Nimepewa mafunzo na virungu ili nitembeze moja moja kwa machinga. Nimekufuata airport jipange, nikakuchana rili jipange, ukaona haitoshi jipange, ukanilaza central jipange, basi jipange, jipange we ujipange.